Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili kupitia kwenu niweze kuwafahamisha wakazi wa mkoa wa Pwani na wale wote watakaopata nafasi ya kunisikiliza kupitia nyinyi, niwape taarifa kuhusiana na matayarisho ya wiki yetu ya uwekezaji na biashara mkoa wa Pwani. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Pwani kwa maana ya mwongozo wa serikali mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na wenzetu wa SIDO kanda ya Kusini Mashariki na wenzetu wa TanTrade pamoja na taasisi mbalimbali binafsi na taasisi za umma, tumeandaa wiki ya uwekezaji na biashara ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 katika viwanja hivi vya Kibaha Mailimoja. Sasa napenda nitoe taarifa tu kwamba kimsingi matayarisho yamekamilika kwa asilimia 95 kama ambavyo mnaona tunakamilisha utayarishaji wa mabanda na wawekezaji tayari wameanza wengine kuja kupanga bidhaa zao ambazo wataonyesha. Mpaka sasa tuna wawekezaji ambao wameshathibitisha kushiriki takriban 200. Lakini bado tuna nafasi kwa wawekezaji zaidi ambao watahitaji kuja kushirikiana nasi, nafasi bado zipo. Kwa hiyo niseme tu tunaendelea na matayarisho vizuri, maandalizi yanaendelea vizuri. Kimsingi maonyesho haya au wiki hii ya uwekezaji na biashara tunaanza rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 na tunatarajia tarehe 6 mwezi wa 10 itakuwa ni ufunguzi rasmi wa maonyesho haya. Nipende kutoa taarifa tu kwamba tayari mgeni rasmi wa maonyesho haya ameshapatikana. Tunatarajia mgeni wetu rasmi siku ya ufunguzi, kwa maana siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022 atakuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana siku ya ufunguzi ili tuweze kuja kushirikiana na mzee wetu na kiongozi wetu katika shughuli ya ufunguzi. Lakini tunatarajia tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa tuna kongamano la uwekezaji litakalofanyika katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere kwa Mfipa hapa Kibaha. Na siku hiyo tunatarajia tutakuwa na washiriki mbalimbali. Kwanza tutakuwa na wawekezaji wenyewe. Pili, tutakuwa na wataalamu wetu wa mambo ya uchumi, biashara na uwekezaji. Tutakuwa na wataalamu waliobobea katika mambo hayo. Lakini vile vile tutakuwa na viongozi wa serikali na taasisi wezeshi za serikali ambao wataweza kutoa ufafanuzi na maelezo na taarifa mbalimbali kuhusu kuboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu. Kadhalika tutakuwa na wananchi watakaoweza kuja kutembea, kusikiliza na kutoa maoni yao. Ni fursa nzuri kabisa kuweza kujua changamoto zilizopo zimetatuliwa namna gani, ili tuweze kuhakikisha tunaongeza kasi ya uwekezaji katika mkoa wa Pwani na nchi yetu kwa ujumla wake. Nafarijika sana kuona tumefikia hatua hii. Lengo kubwa hasa la maonyesho haya ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amefanya jitihada kubwa kuhakikisha anaboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu na anavutia uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutapata fursa kwanza Ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa katika mkoa wa Pwani. Pili, kujionea fursa mbalimbali za uwekezaji zilizo katika mkoa wa Pwani. Tatu, ni wazalishaji kupata masoko ya bidhaa zao. Nne, tutaona teknolojia na utaalamu mbalimbali wa uzalishaji katika viwanda vyetu, utaalamu na teknolojia za kisasa kabisa. Na tano, tutaweza kuona ni jinsi gani sera nzuri za Mheshimiwa Rais wetu, za nchi yetu, na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kuvutia uwekezaji zimeweza kutoa majibu kwa kupata fursa ya kuona uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani, lakini kuwasikiliza wawekezaji wenyewe wanasema nini juu ya jitihada za serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji. Mimi naamini kabisa takwimu ambazo tunazo kama nchi kuhusu urahisi wa kuwekeza, kufanya biashara ndani ya nchi yetu, kwa kupitia maonyesho haya au wiki ya uwekezaji, tutaona uhalisia wake, kwa sababu kuna jitihada kubwa imefanyika, kuna maboresho makubwa yamefanyika. Tutaona kwamba kumbe ni tofauti na inavyosemwa kufanya biashara katika nchi yetu na hususan katika mkoa wa Pwani ni rahisi kabisa, sio kama ambavyo unaonyeshwa kwamba kuna urasimu na ni gharama kubwa. Kwa hiyo maonyesho haya tunayofanya ya uwekezaji mkoa wa Pwani ni sehemu tu ya ni kiwakilishi cha mafanikio ya serikali yetu katika uwekezaji na biashara na katika mikoa mingine. Kwa maana hiyo, nitoe rai kwa mwekezaji yoyote, kwa mwananchi yoyote mwenye teknolojia yake, ambaye ana mradi wake anataka uweze kufahamika, ukue zaidi, naye tunamkaribisha kupitia maonyesho haya, kupitia wiki hii, Watanzania na dunia iweze kujua. Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 wawekezaji wetu na washiriki wote ambao watashiriki katika wiki hii ya uwekezaji na biashara wa makundi tofauti. Kuna wawekezaji wakubwa, kuna wawekezaji wa kati, kuna wawekezaji wadogo. Wote tunathamini mchango wao na tunathamini uwepo wao. Ni matumaini yangu kwa kuwa hapa wataweza kuwa na mitandao mizuri ya kibiashara itakayosaidia kuboresha shughuli wanazofanya, lakini vile vile wataweza kujifunza vizuri. Tumejiandaa vizuri sana, ulinzi uko wa kutosha, tumejipanga wakati wote, wananchi wawe huru na wageni wetu. Niwaombe wakazi wa mkoa wa Pwani, tutumie fursa hii kufanya biashara, tutumie fursa hii ya maonyesho haya kuwa katika eneo hili la Kibaha Maili Moja, tuweze kufanya biashara zetu, na hii ni fursa vile vile. Lakini tujipange vizuri kuendelea kuonyesha ukarimu wetu kwa wageni wetu ambao watakuja kutoka nje ya mkoa huu au mbali na maeneo ambapo maonyesho haya yanafanikiwa. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na wakaribisha, njooni tuweze kujionea na tushiriki kuona maendeleo ya nchi yetu na kazi kubwa na nzuri inayofanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.